Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo, mbunge wa Muleba Kusini, sasa aulize swali lake.
Je, lini serikali itarekebisha sheria ya bima kwa lengo la kuweka kima cha chini cha malipo ya fidia kwa wahanga wa ajali za barabarani? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Fedha.
Hakuna majibu ya haya maswali. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, viti hivi vimewekwa kwa ajili ya sababu hiyo. Wizara ya Fedha, swali limeshaulizwa na Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Namba 32. Septemba mwaka 2022, Mamlaka ya Bima Tanzania ilitoa mwongozo unaotambulika kama mwongozo wa viwango elekezi vya fidia ya bima kwa madai ya majeraha ya mwili pamoja na vifo kwa mtu watatu kutokana na ajali ya vyombo vya moto. Mwongozo huo ulitolewa kwa mujibu wa kifungu cha 6 kipengele kidogo cha pili e na kifungu cha 11 kipengele kidogo a na b cha sheria ya bima sura namba 394. Aidha, lengo la mwongozo huo ni kuweka usawa na ubora katika ulipaji wa fidia zitokanazo na madai ya bima. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mwongozo huo umepunguza kwa sehemu kubwa malalamiko kutoka kwa wahanga wa ajali za vyombo vya moto kwa kuwa kuna usawa katika suala la viwango vya fidia vinavyotolewa na kampuni za bima. Pamoja na mafanikio yaliyopatikana, napenda kutumia fursa hii kuwaasa wananchi kutunza kumbukumbu na nyaraka muhimu za rejea ili kurahisisha zoezi la ulipaji wa fidia hususani kwa wasimamizi wa mirathi. Aidha, serikali inaendelea na jitihada za kujenga uelewa kwa wadau wa tasnia ya bima na wananchi kwa ujumla ili kutimiza matakwa ya sheria ya bima sura namba 394 ikiwemo kuboresha huduma za bima na kumlinda mteja.
Mheshimiwa Dr. Kikoyo, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tatizo la kudai bima limekuwa sugu. Ningependa kujua ni nani anasimamia kikamilifu huo mwongozo. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, usafiri wa anga na usafiri wa majini, sheria mama zimetaja kiwango cha fidia kwa waanga wanaopata ajali. Je, kwa nini kwa usafiri wa nchi kavu hivyo viwango hatukuviweka kwenye sheria mama? Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nampongeza Mheshimiwa mbunge kwa maswali yake mazuri. Moja, tuna regulator ambaye anasimamia masuala haya ya bima na sheria hizi zimeweka wazi taratibu hizi za namna ya kufuatilia. Mheshimiwa Spika, kinachojitokeza mara nyingi sisi kwetu wa Tanzania tulio wengi tunapenda sana kuendesha mambo kwa kuaminiana. Pale kabla tatizo halijatokea hatuweki vizuri sana kumbukumbu. Unaweza ukakuta mchakato wa kuandikisha bima haukukamilika. Unaweza ukakuta kuna masuala ya kuupdate kumbukumbu hatukuupdate. Unakuta pale tatizo limeshatokea ndio mtu anatafuta kufanya post clearing ya information ambazo zinatakiwa kumsaidia kulipwa. Kwa hiyo yanajitokeza masuala haya, lakini masuala yote ya kisheria yanaenda kwa mujibu wa sheria. Mimi nitoe rai kama nilivyosema kwa Watanzania kuweza kuweka kumbukumbu hizo sawa na sheria kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, tumeendelea kuboresha, lakini baseline ni lazima Watanzania kwenye haya mambo yote yanayohusisha masuala ya kimalipo malipo Ni lazima tuwe tunaweka vizuri kumbukumbu na tuzialaini na sheria zinavyotaka.
Mheshimiwa Mohamed Said Issa, mbunge wa Konde, sasa.